Bwana asifiwe, haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Nancy, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa mwema mwema mwema, na nawashukuru sana kwa wale wanaendelea kusubscribe, kushare, like and comment. Na Mungu amekuwa mwema kwa sababu tunaendelea tuna mambo ya Miriam. Kama vile mnajua vile imekuwa process, baba yake alipumzika na tukakuwa na mambo mengi, akashikwa na mganga tukamuokoa, na bado tunaendelea tu na tumelemewa sana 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 mambo 1 2 3 ya mazishi kupanga. Kwa hivyo na Saida kuna saa zingine anaongea na baba yake kwa ndoto. So wakati ule nilienda nilikuta anaongea na baba yake kwa ndoto. Mi nikaona hapana, wacha nifanye nini, niambie tu watu wa msupport, kwa sababu hata mi niko na mambo mengi sana. Mama yangu alikuwa mgonjwa, hata hajapona bado, anaendelea na daktari kwa kila siku, ndio Mungu ikaweze kufanya kazi therapist. So nikaonelea ni vizuri nisikae chini, nikuje kwa Kito. Kito is my son, sisi ni familia na mnanionanga sana sana kwake, kwa hivyo tunasaidiananga, na vile nimeona mambo imekuwa ngumu, nikasema nikuje tuulizane tutasaidianaje, na ndio tuko hapa. Karibu sana Kito.
Okay. Oh, director ulikuwa ushanipea kamera. Okay, welcome na tumesema ni asante. Mungu azidi kutuonekania na pia mimi najua upande ingine pia mimi kuna mission naendelea nazo. So leo ndo tumerudi, Pastor Nancy akanipigia simu akaniambia siku nzuri, na hata pia mimi nilikuwa nimeona hii mambo kwa YouTube yake na nakumbuka vizuri, mi ndo nilitoa Miriam kwa shida yenye alikuwa nayo ndo mchukue. Na sijui mmekuwa mkikaa aje before tuendelee pale mbele.
Oh, by the way hata sijaguzia hapo. Ukienda kwa Kito TV utaona Miriam alikuanga hapo, vile Kito alifanya kazi yenyewe, ulifanya kazi, akafanya kazi, akamtafutia mchungaji Apostle Joshua akafanyiwa deliverance, na wakati alifanyia deliverance bado tulienda kwa Apostle Joshua na nikasema nitachukua Miriam at least nikae na yeye kama mama na niendelee kuona vile ataendelea na nimuingiza kwa church, aendelee tuna church, anaendelea vizuri sana.
Yeah. Asante. Okay, so saa yako tu sawa, maybe asumbui juu kwa sababu naona before tumsaidie pia tujue anaendelea aje. Miriam.
Siku hizi kwanza amekuwa mzuri. Yeah.
Miriam, uko aje?
Siko poa lakini niko
Hauko poa lakini
hapo tu 50-50.
uko tu hapo 50-50. Kama ningependa kuuliza hii mambo yamekupata lini, Miriam?
Kuna hiyo time yenye nasikia.
First unaweza tu mwekea mic kidogo juu kama anasikika hapo nimwekee. Yeah.
Kuna hiyo time yenye tulikuwa tumeenda kwa Bella kumwangalia, hapo ndio nilipigiwa simu na upande wa familia nikaambiwa babangu ametuacha. That is where
Wewe umeweza kufika nyumbani?
nimeweza kufika nyumbani na Pastor Nancy.
Then
Nimeona huko hali venye iko mzuri. Yeah.
So from there maybe mmechukua action gani wa watu wa nyumbani nyinyi wenyewe?
Watu wa nyumbani huwezi sema, huwezi wategemea juu venye hata venye nifika home nilipata mamangu, si unamjua ule mwenye alikuwa amekuja.
Namjua.
Huyo mamangu alikuwa ameenda na kila kitu.
Mama yuko nyumbani?
Mama yuko home.
Alienda wapi?
Alienda tu juu unakumbuka nikikwambia babangu alikuwa anatumia nje ya pipe. So aliona ni kama aliona ana pesa ama nini.
Okay, akamtoroka.
Akamtoroka. Venye nilipata information alienda before hata baba atuache. So after hapo ndo mzee akapandwa na blood pressure ndio akatuacha.
Ondaka. So far nani amekusimamia ama nani yako karibu yako? Kila mtu, kila kitu kihappen, kila mtu huwa na mtu ako karibu yake. So far ni yako karibu yako?
So far mwenye ako karibu na mimi ni anti yangu.
Anti yako peke yako.
Si mama alikuwa amekwambia tuko watoto wanne, watoto wanne. So hao watoto wadogo wako na auntie for now. Ni brother yangu nilimwacha huko. Yeah.
We, so ni plans gani mko nazo from there? Plans gani mko nazo we mwenyewe na watu wa home?
Watu wa home hatuwezi nini wategemea sana, kwa sababu unaona ni auntie anajitokeza tu peke yake. Na hiyo kujitokeza si ati anatupatia pesa ama ni nini. Hana pia yeye hana. Na watu wenye waliweza kuwatch hiyo story ya Mwangi. Si unajua Mwangi, pastor? Huyu Mwangi kwao nimekuonyesha, I think hiyo nyumba ya mabati ni
Nione nyumba ya mabati ya.
Hiyo huko ndo alikuwa anaishi. So unaona pia wana hiyo uwezo.
Ndio wana hiyo uwezo. So okay. Pastor Nancy, wewe ndio umekuwa na Miriam.
Na ndio nimekuwa na Miriam.
Na Miriam Kenya anaongea ni ukweli ama?
Miriam vile ameongea ni ukweli. Sana kwa sababu hata nilishindwa nitamwacha wapi. Nikaona nikuje na yeye. At least ni unajua nikiwa na yeye na juu nilisema nitakaa na yeye wakati wa shida na wa furaha, si lazima ushikilie mtu.
Lazima ushikilie mtu.
So siwezi nikamwacha, lazima nimshikilie. Na vile nilisema nitamshikilia. Nimeongea na 1 2 3 na nimekuwa nikiambia watu at least waweze kumsupport. Lakini wengine watu wengi wanasema watamsaidia kujenga nyumba. Watu wengi vile sasa kwa comment section walikuwa wanaongelea mambo ya kumjengea nyumba kwa sababu hakuna hata mattress hata nini, walikuwa
Kumjengea nyumba. Hakuna chochote.
So, wamechukua
Okay, so Miriam, by the way, wacha nikuulize wewe mwenyewe ongea, sitaki Pastor Nancy aongee. Ni challenge gani unapitia kulingana na huu mziba uliokupata? Challenge gani haswa uko nayo kiwewe personally? Na venye wewe unakuwa na Pastor Nancy, Pastor Nancy mnafanya ni kama mtu anakusaidia ama mnakaa na yeye aje? Tuanze ni pale, ni challenge gani uko nayo?
Kitu ya kwanza challenge yenye niko nayo ni kifedha. Kitu ya kwanza watoto wote wamenitegemea, si hata kuna time yenye nishai kuambia hivyo, ni mimi wamerushia macho. Kitu ya pili ni upande wa kifedha, mtoto wetu huyu brother yangu mdogo, yani tuseme amefukuzwa fee, yani for now hayuko shule.
So wamefunga ama?
Alikuwa amefukuzwa fee juu ya fees.
So, huh.
Naye upande wa challenge ingine ni chakula. Kwetu hakuna food. Unakuta hata home sufuria yenyewe ni shida,
So Miriam, kulingana na mipango ya mazishi, mazishi inafanyika ama imefanyika ama bado haijafanyika?
bado haijafanyika, hata matanga yenyewe haijafanyika. Juu unaona hata watu wenyewe bado hawajajitokeza.
We. Oh, kuna kitu, kuna fedha unataka kidogo kwa upande wa kusupport.
Juu hata bili ya hosi, tunaweza sema bili ya hosi nayo matanga kupanga nayo kutoa hiyo mwili mpaka kwenda
Tulikuwa tunaona budget tulikuwa tunaona kama ni 250.
unakuta hiyo budget ni pesa mingi sana kikwangu.
We? Okay, kwako. So Pastor Nancy, ulikuwa na option gani? Juu wewe umekaa na yeye, ulikuwa na option gani?
Unajua kitu, mimi nimekaa na Miriam mtoto mzuri na siwezi nikamwachia hapa, na ndio nimeona watu kwa sababu wanasema wataweza kumsupport, nikasema nikuje hata wewe at least tupeane idea ndio tutaweza kusaidia Miriam.
Okay, the best thing mi ningependa kufikiria, nifikirie hivi, sababu sasa kila mtu ako chini. Na we unaona hiyo mission niko nayo pia, hata kesho tunatoka na tujui itakuwa tutarudi saa ngapi ama itakuwaje.
Yeah.
Yeah, na kuna vitu zenye pia mimi zinanifinya finya. Na what if maybe hii msaada tunaweza toa mahali popote na kila mtu hii mziba umpata. What if maybe tuongee tuna mafans, tuseme sasa ni pesa ngapi kama zinahitajika?
Mi sijui.
250.
Around 250, almost 250.
250, yeah.
So what if tuongee tuna mafans kwa wale watakusupport kitu chochote pale tuone, na pia si kenye tutatoa tutoe. Mi nikisema nitoe 5, Pastor Nancy atoe 5, mafans pia hapa watoe, mwingine atoe, mwingine atoe. So unaona itafika ile yenye inatakikana, yenye itakusimamia kwa mambo mengine. Yeah, what do you think for that?
I think it's okay. Itaweza kusaidia tu.
Itasaidia, si ndio? So tuangalie siku hata kama ni kesho. Sijui video mnaweka kesho ama leo.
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 Itaweza kuweka leo.
Tuangalie hata kama ni kesho, tuingie live, tuone kama watu watakusupport.
Yeah, kwa sababu hiyo mzigo imekuwa mkubwa.
So our true fan, our true people, this is Pastor Nancy TV or this Pastor Nancy YouTube channel. Na kama anyone anaweza simama na Miriam, mtapiniwa namba ya Pastor Nancy pale ama ya Miriam yenyewe, I don't know au wenye wataplan watawapinia namba pale ama watawekea kwa hii video hata saa hii tu at this time. If you have something still you can support down there. Namba itawekwa hapa chini, sijui ama wanaekanga hapa. But ukiwatch hii video uone kuna namba pale, still you can support, ndo Miriam pia aweze kupata, aone amesimama na watu na watu wamemshikilia mkono. Sababu kila mtu hii kitu mtu mpata na hili jambo ukuta kila mtu. That's why tunasema kama itawezekana. Another thing, if possible, we can look for a day that tomorrow ndo tuweze kuingia live usiku, tuweze kusimama pia na Miriam, tumwambie pole na tuambie babake rest in peace. Ni kweli?
Yeah.
Yeah, tuchangamke manze. So if tomorrow tuta find good time, kama nimerudi mapema kwenye nitaenda, tutapatana hapa na nirudi nikiwa salama. Na kama sitarudi nikiwa fiti ama itakuwaje, still you can do for another day, lakini mi naomba Mungu tuweze kuifanya kesho. Ndio Pastor Nancy?
Yeah, na tunakuombea kule utaenda.
Pia penye nitaenda.
Mungu aende pamoja na wewe na utoke ukiwa mzima, sababu unafanya kazi ngumu sana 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 sana.
Yes. Asante. Hiyo kazi ni ngumu Pastor Nancy. Yeah. Miriam, maybe wewe mwenyewe uko na kitu cha kuongea na mafans, usiwaogope, unawaambia tu.
Najua venye nimekuwa na vita mingi. Sijui kama watanisikiza ama hawatanisikiza.
Hata kusikiza kwanza, hata
Hawezi kosa kusikiza Miriam, fans watakusikiza.
Kitu ya kwanza, asanteni sana kwa kufuatilia kesi yangu. Hii jambo si rahisi na hii jambo ni ngumu. Na si wote as a family tunafaa kuwa tuna embraceana ama inaitwa aje? Nafaa kuwa kimoja as a team, as a family. So I need to thank you each one of you wenye mmeniambia pole hapo comment section. Watu wenye mmenitia nguvu, nimesoma hiyo comment section na nikarudisha ile nitangwa nini?
ile moyo.
Hiyo ile moyo ya kuendelea na life. But then nilikuwa nimefika at a point mwisho kasema ama nifuate babangu. Unajua kitu si rahisi. Juu nakuta hapa umepoteza mtu wenyu wa karibu, tena huku kwingine ni vita. Hiyo kitu si rahisi. But juu ya Mungu na Pastor Nancy na with my brother here, najua kila kitu itakuwa sawa. Thank you so much my fans, Pastor Nancy's fans na fans wa Kito, asanteni sana. Muendelee kunishikilia, na ukiwa hapo poleni sana kwa sumbua. Ukiwa hapo maybe uko na mattress, unaweza pitia Pastor Nancy. Ukiwa hapo na kitu kidogo yenye unaweza sema wacha tusukumilie Miriam, unaweza tu ni support na njia namba ya Pastor Nancy na Mungu atakubariki. Ya ndio tuweze kuzika baba yetu.
Nami nasema Miriam, penye huko pia take it, yani shikilia roho yako. Usikuwe na mafikira mbaya sana. Unajua this thing might happen for a short period of time, then utakuja kuwa normal. So usikuwe na mafikira mingi sana, usikuwe unaongea, yani elewa it might happen to anyone, to anyone or everybody. Yeah, so please usikuwe na mafikira mingi, usikuwe na kuongea maybe uone imekufinya. People will stand with you there, watu watasimama na wewe, watu watakuwa na kila kitu, yani people will support you. Unanipata? That's why we are saying that shikilia roho na tujue kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Yo, so my people, mimi sina lingine, mimi nimesema asanti, but if tomorrow we can be with Miriam tukiwa live tuweze kumsupport kitu kidogo, tutaenda kwa studio ya Pastor Nancy kama itawezekana, na tutatumia channel ya Pastor Nancy, si ni kweli? So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki and I think tomorrow I'll be with you Pastor Nancy, kwa sababu tuko kwa channel yako, acha tuseme asante na uweze kutumalizia.
Yeah.
Asante.
Asante sana Kito.
Yeah.
Tumefurahia sana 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 sana. Nafurahianga sana kwa sababu hauniachangi, unasimamanga na mimi.
Nasimamanga na wewe.
You know, lazima tusaidiane kwa sababu ya one family.
Yeah.
Na Mungu ni mwema kwa sababu umetukaribisha na umesikia kilio cha moyo wangu.
Yeah.
Nilikuwa nashindwa nitafanya nini kwa sababu si you know, watu wako na mambo mengi sana, lakini nimeona umejisacrifice.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu akubariki na hiyo mission unaenda uende salama na utembee na Yesu na ukirudi urudi salama.
Yeah. Asante Pastor Nancy.
Ndio tukikuja at least tuingie live tuone vile Miriam ataweza kusaidika.
Asante.
So my good people, nimefurahia sana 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 kwa vile mmesimama pamoja nami. Najua mtanisaidia, tusaidie Miriam kwa sababu ni mtoto, mnajua kule ametoka, na ndio nilionea ni vizuri kwa Kito, kwa sababu Kito walipelekana naye kabisa na mpaka akatoka kule na akaokoka na akakuwa mtoto mzuri. So my good people, tuko hapa na tunaomba support ya Miriam. Tafadhali msinyamaze, mtusupport ili tukaweze kufanya hiyo mambo na tupange hiyo mambo ikiwe successive, na bado tutakuja kuwashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Kwa hivyo Mungu awabariki sana mkiendelea kutusupport na kusupport Miriam sana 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 sana, kwa sababu anaangaliwa na kila mmoja wao. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Sijui tuombe.
Sawa Pastor Nancy.
Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Twasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu tumefika katika nyumba ya Kito. Bwana wa majeshi, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Ukaendelee kukumbuka Kito, ukaendelee kumuinua, ukaendelee kumpanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo. Ile mission yote anaenda mfalme, wacha ukaandamane pamoja na yeye. Akienda Bwana ukakue pande wake, akienda na akirudi salama, tutakushukuru na tutakuinua katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wafanyikazi wake wote, wabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo. Na hata Miriam tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukamtie nguvu na ukamsimamisha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu tunakuomba Bwana, ukiendelea kumshikilia na mambo yaende salama, tutakushukuru na tutakuheshimu katika jina la Yesu. Na watazamaji wote wetu ambao wako na shida mbalimbali, Bwana, tunaombea uponyaji, tunaombea mambo makuu yakaweze kutendeka maishani mwao katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. May God bless you. Mwe na wakati mwema. Continue you subscribe, you share, you comment and you like, and may God bless you. Mbarikiwe sana.
Bye bye.